Hello guys, kama kawa tunasemanga shukran tukianza na pia tukimaliza. Ni Man Collo TV kama kawa, na tuko na haraka leo. Tumekuwa tukitafuta kufanya jaribu kufanya juu chini tuangalie kama tutapata huyu msee anaitwaje, anaitwa Paul St Paul. Paul tumekuwa kwa Lisa jana, umeona kitu anti yake na yeye wamefanya, na Lisa na anti yake wamefanya. So sisi tumekuja kufanya investigation yetu chini ya maji ndo tuone vile hii story inaendelea. Sijui kama itakuwaje. Tumejaribu kumwangalia angalia hii side hatumuoni. Tunamwangalia angalia huku hatumuoni. Maybe sijui cameraman tutakuja tuangalie angalia tuone. Ndio tumeambiwa ako hii side. Kuna mtu tu ametuambia ako hii side ya river. You can check this side ya river, tuko huku na we don't know nini anafikiria, but tuta check check tuone ni wapi tunaweza mpata. Huko hata simuoni, sijui tutaenda aje, but we just hope tutampata because I'm tense now. Kitu imekuwa moto na tunaona we need to help here. Nilifanya hii kitu kama kawa vile tunafanyanga, but tukujua itakuwa tense this much tense, but tutajaribu kumtafuta tafuta kwa hao watu wana swim swim huku, then tuone inakuwaje. This is so bad. This is so bad. But tunaendelea kuona vile inakuwa. I think nimeona mtu kama yeye cameraman, wewe utacheza tu chini chini ya maji. Nimeona mtu kama yeye pale chini na sijui kama ni yeye, but let us check. Sijui kama atakubali kuongea na mimi because the last time tuliongea na yeye alikuwa amekasirika sana. So wacha tuone. Sasa wacha tuone.
Cheza chini bana. Uliza maswali nasi.
Ni aje? Uko poa? Uko fiti?
Kabisa kabisa.
Ni sawa, wacha tunafanya fanya hapa kitu. Ni sawa? Sawa. So those are just guys you have seen them. Ndio ule mtu, I think ni ule cameraman maybe unaweza onyesha mali yako umeona. Yeah, so iko tricky kidogo, but we are nini ruhusu videos, but we're going to hide our cameras juu ya hali vile iko, tukipatwa tutapelekwa mbio sana. But nimemwona pale, acha tuongee. Inabidi saa zingine tufanye vitu zingine, we just do our best, tuone vile tunasaidia. So acha nimjaribu kuongelesha nione anasema aje. It's risky.
Niaje?
Unafanya nini huku bwana?
Umenifuata tena?
Kwaje?
Unatakaje?
Tuweza ongea kidogo?
Hapana bana. Unanitafuta sana.
Unafanya nini huku?
Unanitafuta sana Collo.
Huku ni wapi?
Umenifuata tena?
Nakuuliza tu huku ni wapi surely. Unakuja kufanya nini huku?
Mimi bana sitaki stori zako bana.
Sasa huku ndio solution.
Mimi sitaki stori zako kabisa.
Nana kwa nini imefanyika? Okay, whatever happened tulimaliza. I believe tulimaliza. Na si niliwauliza kama tunafai tufanye hiyo kitu na ukakubali.
Hapana, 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 hapana. Hapana. Umeniacha maisha.
Mbona mnani blame? Lisa anani blame huko, Lucia anani blame.
Umefanya maisha yangu imekuwa ngumu sana.
Sasa sijui hata ni nini unafanya hapa saa hii.
Umefanya maisha yangu imekuwa ngumu sana.
But tuweza kubali, si bado mimi naweza kusaidia.
Nikubali nini?
Naweza kusaidia.
Nikubali nini? Nikubali nini?
Basi hapa unafanya nini surely? Nasikia hujakuwa home for saa hii ni siku ya sijui ni tatu ama ni nini? Hujakuwa home.
Mimi niko tu around.
Okay, nani mmemwacha nani aje basi?
Nani?
Baby Mike mmemwacha aje? Anaendelea aje?
Naongea naye kwa simu.
Cause your wife pia anasema hajarudi home. Wewe pia ndio huyu hukujaenda home. Sasa mtu yeye ana survive aje hata kama umemwacha na nani? Umemwacha na mfanyikazi.
Naongea naye kwa simu, ako sawa.
No. Na simu gani sasa? Sasa wewe unaongea na simu na bibi anakutaka pia. You know this is the time you should be very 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 strong na rafiki yako bwana.
Sasa
Unafaa saa hii ndio mkuwe very strong.
nimejaribu kuongea na mke wangu hataki story. Amesema nikienda kwa nyumba yeye pia anatoka. Sasa nifanye aje?
Na unaweza nisaidia tu tafadhali. Hapa ni riski sana tukiangalia, tufai hata tukae hapa. Tunaweza panda tu mahali kidogo tuongee mahali pazuri. Kando na hapa.
Nipe time kidogo nakuja.
Huh?
Nakuja.
Please.
Sawa.
Huh?
Nakuja, nakuja.
Eh.
Eh.
But mi sitaki kuacha hapa, nataka tuende nawe juu. Because hapa you know kuna hasira anything unaweza fanya kitu yote na.
Unajua nikikuona wewe nasikia sijui kufanya aje, sijui
Ni sawa, ni sawa. Najua umejam but tafadhali nakuomba tafadhali. Please.
Unajua umeharibu familia yangu sasa na mipango zangu zote umeharibu wewe.
Please, please nakuomba tafadhali. Niwie radhi. Najua niliguza mahali haifai iguzwe na kuna maplans mlikuwa mmefanya tafadhali. But kuna bibi Mike hapa akwa concerned na anakutaka. Unaona? Kando na hizi maneno zinaweza tengenezwa, tukae chini na tuelewane kama watu wakubwa. For the sake of the baby. Unajua vile mtu sasa wewe umeenda mfanyikazi hatajui ni nini anafaa fanya ama nini asifai fanya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh? Ni poa kweli?
Si vizuri lakini sasa nitafanya aje?
Na in case nilikuwa niliongea na Lucia na nikaongea na Lisa.
Kama ni wewe ungefanya aje?
Wakasema the only thing wataka ukam uongee na wao pia. Muelewane kama watu wakubwa. Tafadhali ndio maana nimekutafuta hapa. The main reason why nimekutafuta ilibidi nikutafute.
Tena uganganishe vizuri.
Sasa kuunganisha nini na wamesema hao ndo wanataka kukuona. Kwa sababu wanakutafuta wote. Wanakutafuta wote.
Acha tupande huko juu tuongee.
Mimi sijui ni siri gani ulikuwa umeficha umeweka wewe na yeye, but tafadhali nakuomba tu tafadhali. Please, eh? I beg you.
Sawa, acha tupande huko juu tuongee.
Huh?
Tupande huko juu tuongee.
Tunaweza tupanda?
Eh.
Sawa. Sawa.
Si utangulie nakuja.
Tunataka wewe unitangulie. Kwa mimi sijui unaweza fanya nini yote. Sijui umekaa hapa how long ama unakuja hapa kila siku na mahali unalalanga, but tafadhali tuende tu sahi.
Lakini Collo before nipande huko juu. Wewe fanya venye unataka lakini kwenye uliharibu utengeneze.
Mimi nitafanya juu chini. Okay, nitafanya juu chini nione vile natengeneza poa. Sawa.
Bwana asifiwe.
Panda tu tunaweza ona vile tuna nini. Bwana mwanaume anafaa we can't run from our mistake bwana. The only way unaweza fanya, eh?
Naweza nyonga.
Najua unaweza nyongwa but sasa si hata mimi ni mwanaume, tunasaidiana tu. Siwezi acha unyongwe peke yako. Eh? Mbona niache ukinyongwa?
Lakini mambo imekuwa ngumu sana.
Eh.
Mimi hata madhe ananipigia simu sishiki.
Eh.
Pressure imekuwa side yote mbili.
Eh.
Eh.
Hebu kuja hii side. Eh.
Sasa sijui nitafanya aje. Nimekaa nimechanganyikiwa hata.
Umechanganya.
Kazi imekuwa siendi hata nikipigiwa simu naenda lakini akili haiko huko.
But what I know kila kitu itakuwa sawa. Na I know wakikam tutatengeneza jopo fulani, tukae chini tuone kama tutaelewana. Tusipoelewana nitaangalia mkakati ingine yenye tutasaidiana. Kuna mafans pia wana watch naweza kusaidia pia na mawazo. Tafadhali please I beg, eh? The only solution huwezi just can't run from the best solution is facing your problem, not running away from your problems. Sasa ukirun away from your problems utazisolve lini?
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo ni ukweli.
Eh, tafadhali.
Sasa huyo mke wangu naye hata nikimpata, nikijaribu kumpigia hataki story. Yeye tu ni mathreat natumiwa tu kwa familia yangu yake. Sasa sijui nitafanyaje.
Sawa. So wewe uko ready tutawatafute basi tuongee na wao.
Ukiwatafuta hiyo itakuwa at least
Ama nitafute moja moja. Nitafute kwanza huo mwingine ndio nikutafute.
yenye venye utajaribu yenye itakuja wa kwanza ni sawa.
Sawa. Okay, wacha tujaribu tuone kama itakuwa tuanze na moja ndio tuingie kwa mwingine, si ndio? Lakini hapo ni promise utarudi hapa tena.
Sasa hii ndio mahali ambapo nakaa napunguza mawazo.
Hapa ndio utasikia unapunguza, unasikia the only thing unabaki nayo kujiua, na sitaki fikia hapo.
Nafanyaje? Nakaa nikishika simu yangu hivi najaribu hata WhatsApp nimekula block, wapi nimekula block. Sasa sijui nitampata wapi.
Sawa, tutajaribu kuona kitu tunafanya, si ndio? Ni tuangalie vile, but kuna maneno hujaniambia hapa. Vile mlikuja kupata nani hapa Zai. Nini ilikuwa inafanyika? Kuna shida fulani, the reason why hazai?
Yeah.
Lucia. Nini nafanya asizai?
Ah, kuna maumbile ya Mungu tu, mambo na Mungu tu.
Maumbile tu ya Mungu. Hana shida yote, maybe alikuwa na nini inaitwaje? Inaitwaje? Kuna venye unaweza inaitwaje? Vile alikuwa anaishi kitambo maybe imeaffect hiyo kutoza kwake.
Hiyo nayo sijaijaribu kuchunguza, lakini kulingana na venye najua toka tuanze kudate.
Na mlienda kwa daktari wangapi ndio akaconfirm hizi za?
Before hata yeye ndo aliniambia before hata tuoane. So ni kitu nilikuwa najua.
So haukuwahi jaribu kutest kama wewe kwenda kwa daktari?
Na nikakubali na tukajaribu tukaona haiwezi.
Once.
Tuenda hosi kama kadhaa, tatu nne hivi.
Tatu nne.
Tofauti tofauti mpaka kuomba ma church. Sasa hivi tumebaki tu kuomba Mungu.
Na wewe unampenda?
Sana.
Unampenda sana.
Nampenda sana.
Okay, sawa.
Hata ukimwona mwambie nampenda sana, nimemiss.
Na Lisa, because Lisa pia anasema naona hapa ni kama win-win situation. Lisa pia amesema wewe unampenda, hakuna mtu mwingine.
Ulionana na Lisa?
Yeah, nilimuona na walinipeleka mbio sana.
Okay.
Na sijui ni mpango gani mmepanga, lakini wacha nitamuita tuongee tuelewane, sio? Mimi nataka kuona mkirudisha ile uhusiano wako na Lucia vile ilikuwa.
Lisa naye najua ni Lisa ni mtu wa drama tu.
Yeye ni mtu wa drama. But
Lakini demu poa.
hata kama ni mtu wa drama, but kuna mikakati mlifanya mkiwa na yeye.
Hiyo ni ukweli.
Si kuna mikakati mlifanya mkiwa na yeye?
Tulikuwa tunasaidiana tu.
Okay, ni sawa. Si then wacha tutembee tuone tuende tukae hata mahali pazuri kuliko hapa tuongee.
Hapo mazee pia
Na kama tunaweza muita akaa pia tunaweza muita, si ndio?
anaweza shika simu yako.
Tutajaribu tu kumpigia. Umesikia?
Okay, sasa tujaribu kwa maana sasa hii imekaa siku hata life haiko venye ilikuwa, vitu vimechange sana. Unajua ukishazoea kukaa na mtu kwa nyumba. Alafu sasa hivi kama naishi kama sina nyumba yani. Na mtoto kwa nyumba anaulizia. Though nilimwambia nimeenda safari lakini mpaka nirudi tu kwa nyumba.
Okay, sawa. Guys, tunataka kuangalia huyu dem tuone kama tutampata and then tuone inakuwaje. So let's keep subscribing, keep sharing and liking manze. We'll be back in the meantime manze, tubonye hiyo kengele, to subscribe, to share. Manze, this is Man Collo TV. Goodbye for now and see you next time.